Roseman Ferrer, and I'm here at the CRJE East Africa Limited. It's a construction company here in Tanzania, and we're here to talk about their operation in Tanzania. And I'm here with the representative. Hello.
Hello, how are you?
I'm good. How are you?
Mzuri.
Unaongea Kiswahili vizuri kabisa.
Ah, sio mbaya.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Okay, let us know your name and what you do here in CRJE.
Let me itwa mimi jina yangu inaitwa Mr. Zhang Cuishan. Mimi nakuja Tanzania ni ya miaka 17. Tokea 2007 mwezi wa 7 tarehe 17. Alafu nimefanya kazi CRJE miaka ni ya 20. Alafu China miaka 3, hapa ni miaka 17. Mimi ni director of the project.
Wow.
Ehe.
Wow, naona unaongea Kiswahili kizuri kabisa.
Aha, hii lazima. Wewe kama Mwafrika iko ya kawaida ya nchi ya tofauti, lazima najua ni culture, lazima najua language, local language. Alafu na tatamika good cooperation. Hawezi fanya ni confuse na mambo sio mzuri. Lazima najua language alafu kila kitu iko sawa.
Umeongelea kuhusiana na kwamba umekuwa hapa Tanzania muda mrefu sana.
Ah, napenda hapa.
Unapapenda? Okay. Tuongelee CRJE. Ilikuwa Tanzania kwa muda gani sasa?
Ah, CRJE alitokea zamani kama ni ya Tanzania Zambia Railway, alafu CRJE imekuja hapa. Sisi ni kandarasi ni ya jenga ni ya railway station tokea Tazara mpaka fika Zambia, all of the railway station ni CRJE jenga. Ni tokea 1969 mkuja hapa mpaka sasa hivi imeshafika 54.
Wow.
Muda mrefu sana mpaka mmemaliza railway station, alafu expert the professional engineer inakaa hapa, alafu na maintenance mefika 2000, alafu sisi na tengeneza kampuni ya CRJE Tanzania. Alafu ya register CRB, alafu ina kushoto ina maintenance, kulia ina business kidogo. Kwa inakaa hapa hapa. Zamani na iko kule zamani ya serikali ya Tanzania nakupa sisi la jenga kule Kurasini, ofisi la kaa kule kule mpaka sasa hivi miaka 54.
Miaka 54.
Yes.
Kuna vitu vingi sana mmevifanya, lakini umeongelea tu kwamba ni kampuni ambayo inahusiana na railway, yeah? Lakini naona kuna picha hapa nzuri kabisa ya jengo na uhakika haijakaa hapa bure kabisa.
Yeah.
Tuongelee miradi ambayo mingine tofauti na ile ya reli tu peke yake.
Oh, sisi kama iko China kule, sisi ni sema ni zamani la China la tengeneza railway. Railway ala iko construction, iko railway. Na CRJE hata China amani railway station all off ya CRJE tengeneza. So kama iko China zamani let team kuja Tanzania, two party, one party ya constructing railway station and another party inatengeneza railway. Alafu hii total in China is see the China Railway. And we have the brother company. Ni kawaida. The first one construction, second one construction, third one construction. Alafu CRJE sema ni China Railway Jianchang Engineering. Meaning is construction.
Construction.
Yes, construction is a building.
Building
Kwa yote.
kwa ukubwa huo.
Kwa kubwa hiyo.
Ni majengo gani ambayo labda tunayoona Tanzania, especially Dar es Salaam, mmeweza kuyatengeneza na mnajivunia kwa hayo majengo kwa sababu yanapendezesha nchi yetu?
Kama sisi wanajenga zamani kama construction, baadaye wanajenga kama iko construction, port, bridge and irrigation and supply water and rail and the hotel. The Tanzania, I think 99% five-star hotel CRJE built.
99%.
Yeah, and alafu kama iko bridge, Kigamboni bridge, port, Mtwara, railway, 这个 rail, Geita, and irrigation ni Iringa, Arusha, and supply water Mbeya, and the hotel Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, Serengeti. Five-star hotel is the Four Seasons, Melia Arusha, Melia Serengeti, Melia Ngorongoro, and Melia Zanzibar, and Hyatt ni Kilimanjaro, Park Hyatt Zanzibar, This is the hotel. And the road DMDP and the Kinondoni ala kule Kigamboni mle Kigamboni kule. Alafu kujenga nyingi sana.
Nyingi.
Reta, lakini kubwa kwa serikali ni ya Conference ya Tanzania Dodoma 2002 mpaka 2005 umemaliza.
Conference Dodoma.
Alafu sisi ya nyingine na CCM Conference, alafu we are investment the Rotana Hotel.
Rotana.
Umemaliza 2019. Alafu kama Dar es Salaam iko Rita, iko Mafa House, iko Uhuru Heights, iko minima iko kule Victoria, kule iko jenga kubwa. Alafu ingine kama Exim Bank and NHC House and TCRA kule karibu Mlima City kule kujenga ni nyingi. Alafu ingine sio kubwa sana, nyingi sana Dar es Salaam.
Nyingi sana.
Alafu Dodoma iko Dodoma University, iko kule iko Dodoma University, I think is 70% we do it. Now Arusha we do the PPF House, NSSF now is changing the name PSSSF and NSSF, Cable Palace Hotel, Seliani Hospital, and the Mantala Hospital Arusha, and the Palace Hotel in Arusha, and many Arusha. So many, so many.
Naona,
Mwanza, even the Mwanza. So important province in Tanzania, we have the our company.
The important provinces.
Yes.
Umeongelea kuhusiana kwamba mmeweza kukava miradi mingi hapa Tanzania na sio tu Dar es Salaam, ongelea Mwanza, Arusha, sehemu nyingi sana za Tanzania.
Yes.
Ni namna gani ambavyo mliweza kuungana na Watanzania kuweza kushirikiana kufanya nao kazi? Kuna ugumu wowote au changamoto?
Oh, sisi we are like the local management with Chinese management because come to Tanzania, we are want to make the good work, natengeneza kazi mzuri.
Okay.
Alafu nitokea zamani 2002 iko Chinese foreman amekuja, engineer amekuja, alafu sisi just 10% Chinese people, 90% is local. Alafu nafundisha tokea kijiji, kibarua nakuja anafundisha yeye afanya kazi. Watu nyingi sana anafanya kazi kwa sisi zaidi miaka 20.
Wow.
Yeah.
Wa local.
Kwa local.
The local people of Tanzania.
Local people, sio engineer, local unskilled people.
Unskilled people.
Alafu tokea zamani here unskilled people, skilled people, mpaka ingine baadaye bosco anatengeneza kampuni yake, anajua fanya kazi masonry, carpenter, alafu na welding, ala scaffolding, alafu ingine ya kawaida mechanical, hata mechanical they know. Alafu anatengeneza kampuni yake, sisi tumepata kazi, alafu share with the subcontract hivyo hivi. Kama sasa hivi sisi kama local people around the light sound work with us in Tanzania, but for us is just a few people. So we are with the Tanzania people is lot local, lot of the skilled people, even the engineer and the QSC, structural engineer, office HR. So many people working with us. We are just maybe one side just one Chinese people, two or three Chinese people. The big side maybe five, six people. Not too much, but the Tanzania people is 600, 700.
Wow.
So too much. So we are make the good relationship together.
You've talked about employing local people, and it surely brings the sustainable growth in the local government. How is your contribution, as a contribution or your partnership with the government here in Tanzania in construction?
The construction we are dependent on the contract, the legal. Yeah, the OSHA and the fire, immigration and the police. So many government cooperation with us. We are everything on the table, openly. We can discuss it. But let we are looking for the same point. We'll be making the good work. We don't like fighting. We just want everything on the table discussion. That is nice.
Discussion. That's very nice. Okay, let's talk about Tanzanian culture and Chinese culture.
Yes.
You know, they are two different cultures. How do you find the diversity?
You know, Even my team come to Tanzania. Every country, even Kabila, in culture ni tofauti. But we stay here, we need make the good cooperation. We need to know each other, the culture. Alafu unatafanya kazi hauwezi makosa. Lakini kama umefanya kazi kama iko na just think about yourself, that's the problem. You need to think about two party together. You cannot make it problem. So that's the CRJE why stay here 54 years. That's our the point. We are want to do let every people is happy.
That's very nice of you. Let's talk about the social responsibility of the company here in Tanzania.
The social responsibility for the company must be important. The company, the working, they take something, they need to feedback. Feedback is for the social. So that is even the staff of China, even the social of the Tanzania process. So we are do every year we are do something for the village, for the school, even the women and the children. We are support something, donate some money for the wanawake and the mama that's found. Yeah, let them do something for the woman with the children, for their life, for the food, for the something, the improve the environment for that sense. And our the project close some the district or village, they will make the cooperation with the local, the village or the shule. Ananunua na bila na kitabu na pencil, anapeleka kwa shule kwa watoto. Alafu kama iko kule iko village anataka saidia hata maji, sisi iko kama iko kazi iko pamoja inajenga borehole, na weka maji, weka some things they can do things and take the water. So that is the four because the project is close the local. That is so every process we are pushing to the local, they push it to the company, the project, let them do the site agent, they do some things with the, that's the district, and make it a good something for the Tanzania people, and let them know we are not just working. We are, when we finish the working time, we can play together. Yes, that's CRJE do the Tanzania some things like this.
Okay. How do you make it work? Do you only work with private sector or maybe government directly? How do you make it work, engaging with the social?
With the government, with this we are the construction kandarasi. Kandarasi Tanzania have some the government control the kandarasi. So like the CRB, ERB, then the OSHA, fire, like that, say the police immigration. Yeah, but we are come to Tanzania, we are do some things. We need to know each other think about and the legal, the law, the rule must be said that like the we are international law in Africa and Tanzania, the PPR, everything. We are according to the contract with the rule to the make it to them. And everything I tell them must be opening on the table, we can discuss. Let we are looking for one way, just one way, let everything is happy. Then that's what we are do with this Tanzania government.
Okay. Mmekuwa Tanzania kwa takriban miaka 54 na ni serikali nyingi hapo zimepita katikati, na ukizingatia saizi tunaongozwa na mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwa namna gani unaona serikali ya sasa ilivyo inawapa support kwa namna gani, ama ushirikiano ukoje kuanzia mlivyoanza mpaka sasa?
Wewe unajua hii tokea 2007 the developing before Sunday, Saturday, no people working. It's quiet. Even today, before the 2007, all of the shop is closed, and just stay at home or go to church or near msikitini, kawaida tu, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa hivi wewe kuangalia, so many business, so many people come to Tanzania. You just see the things. You just see the businesses go up. We'll be think about the life make the work is go up. So One by one, the Tanzania businesses and economic is go up. Let's think about why is it, who is nice, who is good, what is every place I think is nice. And you just see the economic go up. That is good.
So economic is growing.
Yeah. So the money is coming. Tanzania's economic go up again. So even now, so many foreigners come to Tanzania. The place is full. That is the problem. That is good. You just see the bond. They go out, go inside. So many things, so many people go inside. Will be the good things. So that's what I think about.
So you mean Mama Samia is here now, the economic will rise even higher, right?
Yeah, every nice is nice. It's just they are make the good process for Tanzania. They will make the process for Tanzania everything. You know, because nice, they take the position they want the country will be go up. Yeah, that is the point.
That's very nice. Maybe any other thing in addition to Tanzanian people, even the government? Any word?
Therefore the Tanzania, I think, I hope we are making the business, the cooperation go up again. Let we close, close, close. That will be the good things for each other. Yeah, that's my point.
Neno lolote la Kiswahili la kuaga?
Na Kiswahili? Naongea ya asante sana. Kama nakuja Tanzania mimi napenda hapa sana. Hapa iko good weather, good population, good process, good government, everything. I like it, talking to Tanzania. So kwa nini mimi Kiswahili najua? Mimi napenda sana. Naongea. Hata naenda kijijini napenda ongea. So asante sana.
Na hiyo ndio ilikuwa mazungumzo yangu na director wa CRJE East Africa Limited ambaye ameongelea kuhusiana na kampuni, lakini pia uendeshaji na jinsi gani ambavyo wanaweza kuwasiliana na serikali yenyewe, lakini pia kushirikiana kwa ukaribu na Watanzania. Bado tuko hapa, usiende kokote.
TV3, TV3, Game on.